So, macaron, yeah, macaron, no, chacaron, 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 chacaron.
Yeah. Man, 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 man. That's my song. DJ, hit that song again, please. Please. Thank you, thank you, thank you. Kabla ya yote nataka tu nimwambie Pepe mimi sio Mchaga. Mimi ni Muyao. Mnajua Wayao nyie? Yaani katika makabila alishiriki long distance trade ni sisi. Kulikuwa kuna Yao, Kamba, Nyamwezi, ni sisi. Kama long distance trade ilikupita, vita vya maji maji tulipigana sisi. Yaani Kinjekitile hivi alionaje babu zetu? Eti maji. Maji wala maji unakufa. Sasa mimi nampongeza sana babu yangu alikuwepo kipindi kile, alikuwa mjanja, ndio maana sisi tukazaliwa. Aliona maji. Like serious water. Akajificha zake kichakani, akasubiria vita viishe, tukazaliwa. Haleluya. Asante, asante sana. Asante studio. Well, guys, nikawa mnasubiria ongea cha maana. Hamna cha maana inakuja, ni ujinga. Oh. Well, guys, my dick is so small. It's very fucking small. My dick is so small to the extent it does not scare my ex's boyfriend. Please don't get it twisted. Dick is my dog. It's a chihuahua. Who gets scared of a fucking chihuahua? Nobody. Ngo mshaanza vitu vingine. Haya, ngoja tuendelee kufungua makabrasha. Well, guys, honestly, I'm broke. I'm broke as fuck. 2 days ago, I got a comment like, baba, hicho kiatu kitaongea. Kila picha umevaa hicho hicho. Sasa nifanyeje? Sina hela. Mimi nifanyeje? Sasa nifanyeje? Natoa wapi sasa mimi hela? Wewe alikwambia nani? Wewe ulisikia wapi mimi nina hela huko? Sio kwamba sipendi kupendeza, napenda. Najitahidi za juu hata nabadilisha badilisha. Mungu anasaidia hivyo hivyo. Well, I'm broke, lakini kuna vitu vingine sivifanyi kwa sababu I'm broke. 'Cause juzi like there's a brother alinifuata. Wewe Chali, una sigara gani hapo? Kaambia mimi navuta sigara bei rahisi kuliko zote. Shilingi 100. Akaambia alafu unajua hizi sigara mnazovuta vuta nyie zinaleta cancer hizi. Actually I won't mention the brother's name. Lakini sasa yule bro alivyoniambia vile kichwani nikakaa nikasema, hivi lakini brother Ahmed, hii ndio shida ya kuwa mbea. Naweza nikajikuta nimekosa kazi mimi. Basi tuendelee na Ahmed sasa tushamwanzisha mapema. Tushamwanzisha. Nikamwambia lakini nikimwomoa, nikamwambia lakini brother Ahmed, sigara zote zimeandikwa. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kwa hiyo mimi sio kwamba navuta sigara shilingi 100 sababu sina hela, hapana. Ni kwamba tu siwezi kujiua kwa gharama. Eti nijiue kwa shilingi 300. Yaani naweza nikafa tu taratibu kwa shilingi 100 yangu. Ah, sinishangae na mimi. And honestly, I really have dumb friends. Hivi ushakuwa na rafiki yako anayekuuliza kuhusu kitu anachokiona? On Monday niliposti poster kuhusu show ya Punchline. Poster imeandikwa kabisa Punchline Raw, venue, Hamu nine, Hamu Flames Restaurant, time kuanzia saa 2 kamili ya kizungu, kiingilio ni shilingi 10,000, early birds, baadaye mlangoni shilingi 15,000. Lakini yule mbwa akanitext, "Oya mwanangu, oya vipi mwanangu, hii nini?" Ah, nikamwambia hiyo ni comedy show. Ah, oya, Kumbe kuna comedy show Tanzania? Nikamwambia ndio mwana. Wow, kwa huko mnachekesha. Nikamwambia ndio mwanangu. Ah, inafanyikia wapi? Nikamwambia Flames mwanangu. Ah, kiingilio shilingi ngapi mwanangu? Nikamwambia mapema unalipia 10,000, ukifika mlangoni pale unalipia 15,000. Ah, mwanangu sehemu za kuja mwanangu. Vipi siwezi kupata complimentary? Mimi sikumjibu, nikacheka tu nikasema asante mbwa, umenipa joke ya kupeleka Ijumaa. And honestly guys, I think my girlfriend is a terrorist. Listen, what kind of a lady kills mosquitoes and she enjoys the death of the mosquitoes? Anakaa pale anashangilia. Die bitch, die, you are dying. Tuone leo mtamsumbua nani? I was like, fuck. I'm dating a terrorist. I'm dating a fucking terrorist. And you know what's so fucked up about my lady? She was born on September 11th. I'm like, I'm dating a terrorist! Fuck. Ah, jana niomba 50,000. Nikamwambia baby, nitakutumia. Hadi sasa hivi sijamtumia, nimempigia simu kabla ya show. Kawaida tuna desturi naongea naye kabla ya show, lakini leo ananiuliza una shida gani? I'm broke guys. 50,000 natoa wapi mbwa mimi? Natoa wapi 50,000? Kwa nini ananifanyia mambo ya ajabu hivi? And guys, I've ever noticed kwenye kikundi cha watu watano wanaovutaga bangi, kuna characters lazima uzikute. Kwanza kuna yule mtu akishasizidi, yeye anakuwaga ni mtu mzima yani kuliko wengine wote. Utasikia wao wadogo wanazingua, wanacheka cheka nini? Hapo madogo anabadia mieyusho sana mwanangu. Yaani hasa anacheka cheka hadi watu wajue tumetumia. Lakini ukimwangalia yule anatoa ushauri. Kwa kumwangalia tu hivi, huyo mbwa ni mvuta bangi, yani uulizi mara mbili. Na kuna kuwaga na wale bendera fuata upepo. Utasikia da, oya oya mwanangu. Sema sasa hivi mwanangu tupunguze kuvuta bangi mwanangu. Tuvute hata 15 kwa siku. Ah! Oya point hiyo chaguo. Point. Anatokea mwingine huku anasema ah, oya sema mwanangu unajua sisi bila bangi maisha yetu hayaendi. Ah! Mwanangu una akili sana. Hiyo ni point. Na kuna wale wanajibugi vitu very simple, wanajiona washatoboa maisha. Unakuta mmekaa anapita mdada mmoja anasema ah, oya mwanangu unajua Aisha ananisumbua sana. Utasikia tu kama wao tunabakaga tu. Thank you ladies and gentlemen, that was my time. My name is Cleyton Msosa.